Basi mpenzi mtazamaji, bado tunazidi na mjadala wa siku ya leo, lakini niruhusu tu tuweze kufululiza moja kwa moja hadi katika eneo la Nyahururu tuweze kupatana na Laban Muhinda. Laban, iwapo unanipata, nieleze wakazi wanasema vipi? Je, eneo hilo limetatizika kutokana na mgomo wa madaktari?
Naam, Chichi, shukran sana, ninakupata kwa njia ya mbashara zaidi nikiwa hapa mjini Nyahururu, huku ni kaunti ya Laikipia, na nikiweza tu kuwahusisha baadhi ya wakazi kutoka mji huu, ningependa kupata maoni na hisia zao ni zipi kuhusiana na mgomo huu wa madaktari. Karibu ndani ya TV47, kisha baadaye uanze kwa majina yako na utueleze maoni yako ni yapi kuhusiana na mgomo wa madaktari. Je, unaunga mkono au maoni yako ni gani?
Kwa majina naitwa Francis Waruru Kiama, mimi ni mkaaji wa Laikipia haswa Nyahururu. Kwa maoni yangu kuhusu mgomo wa madaktari, tunaona kama sasa mahali serikali imefail, sababu kila mgonjwa anastahili kuonwa na daktari, na saa imefika mahali sasa hata tunaona hakuna kitu ingine, ni tuanze kutafuta madaktari za kienyeji wakuje watengeneze wagonjwa wenye wako kwa hospitali. Yeah.
Na je, unaona kuwa katika hii harakati za madaktari kuitisha matakwa yao, je, ni halali au si halali?
Ile ni halali sababu kwa kila mfanyikazi wa serikali kama anahitaji percentage fulani, serikali iko na pesa inastahili kumpea. Kama ni hii mambo na car grant wanastahili wapewe, ndio at least wawe na motisha wakati wanafanya kazi yao. Yeah.
Okay, naam, shukran sana. Nawe bwana, ningependa vile vile kupata maoni yako ni ipi kuhusiana na mgomo wa madaktari?
Hao madaktari wako na haki ya kugoma. Niulize ni kwa nini hawatimisiwi vile waliagana na serikali, hawatimisiwi. Na tena daktari huwa anasomea hiyo kazi ya udaktari miaka mingi sana, ndio apate kuwa daktari lazima awe amesomea. Na hata sisi wazazi tunawasomesha watoto wetu, ukimwambia ya kwamba ukisoma vizuri utakuwa daktari. Sasa tafadhali hii serikali, tafadhali, kwa nini haiwapatii madaktari haki yao? Na mimi hushangaa sana sababu hata ukiangalia kama ni wabunge ama magavana, wakati wanaongea juu ya mswada wao wa kujiongezea mishahara, huwezi kuwakosa kule bunge, na hata tena huwezi kosa hata mmoja. Na tena hii mgomo ya madaktari, wakishagoma hao watu wale, yule mtu ambaye anaafektiwa sana ni mwananchi wa kawaida, sababu hao matajiri hao wanaenda private hospitals, lakini huyu mtu wa kawaida huyu tuliambiwa ati hii serikali ni ya Wanjiku, hii serikali ya mama boga, ni ya mtu wa boda boda. Sasa kwanza nikipata ajali na sitapata, nitatibiwa na nani? Sitatibiwa na daktari. Nikienda hospitali nakuta hakuna daktari. Huyu gavana akiwa mgonjwa atakimbia kwa nani? Kwa daktari, si ndio? Lakini kwa vile yako na pesa anaweza kujiajiria daktari yake mwenyewe huko nyumbani. Mwananchi wa kawaida atafanya nini? Atatorokea wapi? Daktari apewe haki yake. Inastahili sana daktari apewe haki yake na wamsikize daktari. Sasa sababu daktari ni wa maana sana katika nchi. Nchi ikikosa madaktari tutakuwa namna gani?
Kwa hivyo himizo lako kwa waziri wa masuala ya afya ni yapi?
Waziri wa masuala ya afya ameanguka mtihani flat. Hata inafaa leo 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 awaite madaktari waongee nao, na sisi wananchi tusikie wakiongea, wasikilizane ni lini atawatimizia madaktari haya matakwa yao. Yeah.
Okay, naam, shukrani sana. Na mwingine hapa pia vile vile ningependa kupata maoni yake ni yapi kuhusiana na mgomo wa madaktari.
Wafutwe kazi.
Sawa sawa.
Waandikwe wengine wapya. Hawa wako shule. Mimi kwa jina naitwa Kanyoro. Mimi nimesimamia upande ya Nyandarua yote. Kama unajua chairman wa CDF wa Muriithi wa Suera akiwa bunge. Mimi ni mtoto yake first born.
Kwa hivyo wewe hauungi mkono madaktari kugoma?
Wafutwe kazi. Wengine waajiriwe wapi wenye wanataka kazi.
Okay. Naam, shukran sana Chichi, kama vile ambavyo umesikia, hayo ndiyo maoni tu ya baadhi ya wakazi kutoka mji huu wa Nyahururu, baadhi wakiunga mkono mgomo huu wa madaktari kwa kusema kuwa ni haki yao kuitisha marupurupu au mishahara inayolingana na kiwango chao cha masomo. Wengine wakisema kuwa madaktari ni lazima waweze kulegeza msimamo wao katika juhudi zao za kutafuta haki. Kutoka kwangu mie Laban Muhinda nikiwa hapa mjini Nyahururu, huku ni kaunti ya Laikipia, sina la ziada la kuregesha usukani kwako Chichi.
Shukran sana Laban Muhinda kwa kuweza kuzungumza na wakazi wa eneo hilo. Elewa kwamba huyo ni mwandishi wetu kutoka eneo la Nyahururu, Laban, ambaye alikuwa akizungumza na wakazi wa kaunti hiyo ama eneo hilo, akizungumzia kuhusiana na siku 14 za mgomo wa madaktari. Lakini kile ambacho nimeweza kutoa kutoka kwa wakazi hao madaktari wangu wamesema kwamba serikali imefeli kwanza, maana haijaweza kutoa fedha ambazo zinawafaa nyinyi kama madaktari, na pia wanasema wanapendekeza sasa, iwapo mtagoma, watafuta madaktari wa kienyeji. Sijui daktari utazungumzia nini kile ambacho tumesikia?
hapo